Kama ulivyokushuhudia pale awali, tumekueleza kwamba kuna mambo mengi yanafanyika moja kwa moja, na sisi hapa hatuna muda wote wa kupoteza zaidi ya kuzungumza na wananchi wenyewe wenye shughuli yao, wenye jambo lao. Kama hivi unavyoona, mwenyekiti amependeza na uzi mpya kabisa wa The Young Africans.
Ndio.
Sports Pesa wako hapa, GSM iko pale, lakini mambo mengi tutafahamu kutoka kwako. Karibu sana. Kwa jina kwanza tukufahamu, afu tuzungumze zaidi.
Ya ndugu mwandishi wa habari, kwa jina naitwa Idi Mbaga, ndio mwenyekiti wa Yanga tawi la Kishiri.
Sawa sawa.
Ndio.
Mwenyekiti, labda leo hii ni siku yenu wenyewe, siku ya wananchi wenyewe. Hebu tuambie bwana, kuna nini na nini ambacho mmekifanya ndani ya tawi hili? Kwanza tawi hili linaitwaje?
Hili linaitwa tawi la Kishiri Center.
Ndio.
Ndio. Unajua sisi Yanga tunatoa fadhila. Tukisha hii wiki yote hii ilikuwa kutoa fadhila, kuchangia damu. Kwa hiyo tumechangia damu sehemu mbalimbali. Tofauti na wenzetu wa upande wa pili. Wao wanakaa tu wanapeleka bendera milimani kule. Lakini sisi tuko kuchangia binadamu.
Bas. Unasema wanapeleka jezi mlimani, wakati jana uzi mpya umetoka wa Simba Sports Club, wewe unasema wanapeleka mlimani kule.
Hapana, huo uzi uliotoka ni photocopy. Uzi halisi. Walikuwa wanapeleka mlima Kilimanjaro. Unajua mnyama lazima upeleke vitu porini.
Bas.
Lazima upeleke kuzindua porini. Sisi jezi za Yanga kama unavyoona nilivyovaa, tumezindulia chini ya marais, rais wa Malawi na rais wa Tanzania ndani ya Ikulu. Wao wanazindulia kwenye
Na amekubali.
Sasa lile begi la nguo liliibiwa pale Himo. Pale Himo Center pale. Wakati nakwenda milimani likaibiwa. Ndio maana umeona wamechelewa kutoa maandalizi.
Kweli.
Jezi zimeibiwa hizo hizo, umeona vaa moja moja hizi.
Nani?
Wameokoteza, sio zenyewe. Sasa Ahmed Ally akawaambia watu.
Mapesani, mapesani, mapesani.
Akawaambia jezi ziko wapi?
Sawa. Tunashuhudia moja kwa moja wachezaji wakitambulishwa leo hii, lakini pia kuna mchezo wa kirafiki. Nini mnachotamani kukiona katika kikosi chenu cha Young Africans kwa msimu huu?
Unajua mwaka jana hatukuacha kikombe hata kimoja. Safari hii hata umma hatutaacha kwa wenzetu wa upinzani. Hata kijiko hakitabaki. Tumesajili vizuri. Unamwona yule kijana anaitwa Skudubela.
Saa 8 anamjua saa 8.
Skudubela yule. Yule atavunja viuno watu. Ni hatari.
Wewe, tulia.
Umenisikia? Kwa hiyo sisi mwaka huu ni kukusanya makombe yote. Hizi la shirikisho hapana. Tunataka lile klabu bingwa. Klabu bingwa ndio tunachukua mwaka huu. Ni moja kwa moja. Alafu bahati mbaya hao wenzetu wa upande wa pili hawa wamefikiri kwamba wakikosa kule wanaingia shirikisho. Shirikisho imekataliwa, imefungwa. Sisi tunaenda moja kwa moja. Sisi hatuna cha shirikisho. Sisi hatuna cha shirikisho. Kwa hiyo tunawatangazia kiama mwaka huu. Mwaka jana ilikuwa ni cha mtoto. Mwaka huu tunawatengenezea kiama. Utaona katika mechi ya leo, ndio maana tumechukua wakubwa wenzetu Kaizer Chiefs. Wale ndio size yetu. Tunataka tucheze nao leo, mukae wana Simba muone burudani.
Na mwenyekiti yupo, mwenyekiti wetu jamani. Msimuache mbali.
Wanakusikiliza mashabiki wa Young Africans kupitia michezo na burudani ya Radio Africa.
Katibu.
Unawaahidi nini kwa moja kwa moja kuelekea katika mchezo wenu huo wa Kaizer Chiefs? Lakini pia ligi inaenda kuanza, mchezo wa ngao ya jamii Tanga dhidi ya Azam FC. Faisal Salum Fei Toto anasema kwamba ana hasira na nyinyi.
Faisal, hivi kweli mtoto uliomkuza mwenyewe unamuogopa? Unaogopa kumtuma kazi? Hawezi kufurukuta hapo. Yule tumeweka kabatini. Wala hataonekana. Yule hataonekana. Tumemfungia kabatini moja kwa moja. Mimi naahidi hivi jamani, wana Simba na wenzetu Yanga, tuje leo tuone jinsi tulivyosajili watu wanavyoteleza. Mpira huu sio ule wa kimbizana kimbizana. Tumesajili, tumetumia fedha nyingi kwa sababu Yanga ina fedha. Yanga ina fedha.
Kama hizi. Ukisema fedha uelewi hela.
Wewe angalia hata mwenyekiti wake mwenyewe anaonekana na hela huyu.
Baba, una hela.
Una hela?
Kuanzia mwenyekiti ndio inaonyesha huku kwenye tawi. Mwenyekiti yuko hivi. Tukienda wilayani inakuwaje? Ni balaa kule. Mkoani ni balaa. Kwa hiyo jamani, tunaombeni leo jioni tukae tutulie tuone burudani ya mpira.
Taifani. Kimboga uswali.
Haya bwana, hizo ni tambo za mwenyekiti hapa. Anakuambia kwamba kuna jambo kubwa tutaenda kushuhudia baadaye, lakini mimi bado najiuliza maswali mengi kwelikweli. The Young Africans wamekuwa kimya kwelikweli. Wapo wanaosema huenda Mayele ataibukia hapo na akasalia hapo. Mimi sijui, lakini sina uhakika sana. Ngoja tuzungumze na Mwingine hapa atatuambia yeye kama ni katibu, kama ni mjumbe, kama ni nani, tutamfahamu. Karibu kwa majina, alafu tuzungumze pamoja.
Kwa majina naitwa Dr. Matias Mpenda alimaarufu Kalungu, yeye ndiye katibu wa tawi hili la Kishiri Center. Tunazungumzia upande, tunataka tuongee sasa kama wanachama, si washabiki wapiga kelele. Sisi tumejipanga na tuko vizuri mwaka huu. Kazi mmeiona na tunaendelea kuendeleza kazi tena kwa usajili ambao umefanyika kwa msimu huu. Swala la Fiston Kalala Mayele liko miongoni mwa mchakato wa viongozi wetu wa taifa. Baada hapo watatupa mrejesho kwamba iko vipi, anaenda aiza anabaki. Hilo siwezi kutolea ufafanuzi mahususi kwamba liko reality wakati hatujapewa taarifa kuwa yuko wapi. Naam.
Sawa, tuachane na habari ya Fiston Kalala Mayele. Lakini tunajua muda utazungumza.
Naam.
Unadhani mbadala mmeshampata kuja kuziba pengo la Fiston Kalala Mayele?
Yanga ni kubwa. Yanga ni kubwa, ile ni timu ina watu. Tuna watu na tuna imani ya kuamini kwamba viongozi wa Yanga wanachokifanya kiko sahihi. Mbadala wa Mayele yupo na kazi itafanyika vizuri na watu watapata burudani na mwisho wa siku tunabeba makombe kama kawaida yetu. Ndio.
Namba sita imezungumzwa kwa muda mrefu sana. Jezi nambari 6, jezi nambari 6, mpaka mimi mwenyewe nikapata mashaka huyo nambari 6 atakayekuja hapa labda uwanjani akikaa peke yake atapiga mabao mengi kweli kweli. Hatimaye ametangazwa jezi nambari 6. Ubora wake unauzungumziaje na jina jinsi lilivyotengenezwa?
Namba 6 iliyozungumzwa imezungumzwa kwa muda mrefu sana. Watu walipokea, aidha walisubiri kwa muda mrefu. Na imani sisi Yanga tunasajili wachezaji ambao wamecheza klabu bingwa. Kila mmoja, kila mwana Yanga ameona uwezo wa namba 6 ile iliyoonyeshwa, ambao tumeiona Skudu. Skudu ni mchezaji ambaye ni mzuri. Anafanya kazi iliyo nzuri. Lakini mimi nitoe pongezi kwa wachezaji wangu wote wa klabu ya Yanga. Watatoa ushirikiano na mpira utachezwa vizuri, na kama ni udambu udambu utaonekana, na basi biashara inaishia hapo. Muda ukifika kila mmoja atajua amechanga wapi karata zake. Kwa hiyo tunapozungumzia ubora wa mchezaji, kila mmoja amemuona. Sio, hatuna sababu za kuzungumza mengi kwa sababu ni mchezaji ambaye ameonekana, amecheza klabu bingwa. Tumesoti, sio wale wa kutafuta kwenye mitandao, kwenye simu. Sisi tunachukua mchezaji ambaye ameonekana kwa watu wote kwamba huyu anafaa, analetwa. Kwa hiyo tuna imani na kikosi cha Yanga kupitia wachezaji wote. Skudu atafanya kazi nzuri.
Haya bwana, nakwambia atafanya kazi nzuri, jezi nambari 6. Bwana.